Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na tamko zito ambalo limeweza kutolewa na kamati ya nidhamu kupitia CEO mkubwa wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga kuhusiana na wachezaji watatu ambao waliweza kukosekana katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, ambapo ikumbukwe wachezaji hawa ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ambaye alikosekana ni mchezaji Yannick Bangala ambaye alikuwa nchini kwao Kongo, na mchezaji wa pili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye alikuwa katika nchi ya Ghana, na mchezaji wa tatu ni Stephane Aziz Ki Mkidabe huyu, ambapo kwa upande mwingine naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliweza kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu. Mara baada ya wachezaji hao kukosekana, ikaweza kuibua hisia kali kwa kocha Mohamed Nasreddine Nabi na kusema kwamba ni bora awachezeshe wachezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga chini ya umri wa miaka 20, yani under 20, kuliko kuwachezesha wachezaji hao ambao wamekosa nidhamu, kwa sababu walitakiwa kuripoti kambini kabla ya mchezo tajwa hapo Yanga dhidi ya Ihefu kuchezwa. Kwa hiyo wachezaji hawa wameweza kuonyesha utovu wa nidhamu, na utovu wa nidhamu basi kamati ya nidhamu ya Yanga Sports Club ikaweza kukaa kikao kizito kwa ajili ya kuwafanyia maamuzi, yani mchezaji Bernard Morrison, Yannick Bangala Litombo pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa nini wachelewe kuripoti kambini na walikuwa tayari washaenda huko mapumziko majumbani kwao? Sasa kamati imeweza kuja na majibu yafuatavyo. Kwa upande wa kamati, wameweza kuchunguza na kusikiliza maelezo ya kila mchezaji mmoja mmoja, yaani waliweza kusikiliza maelezo ya Bernard Morrison, kipi ambacho kiliweza kumfanya kuchelewa kuripoti kambini. Wakaweza kusikiliza maelezo ya mchezaji Yannick Bangala pamoja na Stephane Aziz Ki, lakini ambao wamepona katika adhabu ni mchezaji mmoja tu, ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Yannick Bangala, ambapo Yannick Bangala maelezo yake yameonekana kujitosheleza, kwa hiyo ameweza kuepuka adhabu ambayo Yanga wameweza kuitoa. Lakini kwa upande wa Bernard Morrison pamoja na Stephane Aziz Ki wameweza kupigwa faini kubwa. Hii ni kutokana na kuchelewa kuripoti kambini, yani kwenye kambi ya Yanga Sports Club, ambapo wachezaji hawa ni wamepewa adhabu ama wamepewa faini ya kulipa 100,000 kwa kila siku ambazo walikuwa nje ya kambi, yani tokea Yanga waweke kambi. Mfano Yanga mpaka sasa wamesha kambi siku 10, basi kila mmoja atalazimika kulipa milioni 1. Kama Yanga wamekaa kambi siku 5 na wamekosekana katika hizo kambi, basi watalazimika kulipa 500,000. Kwa hiyo kila mmoja atalipa faini yake kutokana na siku ambazo alishindwa kuripoti kambini. Kwa hiyo mara baada ya kulipa faini hii, wachezaji moja kwa moja wataweza kurejea katika kikosi cha Yanga Sports Club. Na ikumbuke Yanga siku ya kesho watakuwa dimbani majira ya saa 1 ya usiku wakicheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting, na wachezaji hawa watakwenda kukosekana, lakini Bangala ameweza kurejeshwa katika kikosi, lakini Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison watakwenda kukosekana mpaka pale watakapolipa faini hizi. Na kocha Nabi haridhishwi kabisa na vitendo ambavyo vinafanywa hususan na mchezaji Bernard Morrison. Amekuwa na matukio ambayo yanajirudia mara kwa mara kwenda nchini kwao, lakini mara kwa mara anashindwa kuripoti ule muda ambao Yanga wanamtaka ripoti kambini. Ukiangalia mchezaji muhimu na ni tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na wachezaji hao kupewa adhabu hii. Kama mwana Yanga ama mwanafamilia wa michezo umeipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.